Naam, safari ya dakika 90 katika uwanja huu wa Nyamagana imekwisha anza. Vita ya alama tatu ni Alliance Football Club akiwa nyumbani dhidi ya Mwadui FC. Bila shaka atakwenda kushuhudia dakika 90 za haja. Mimi ni Hashim Ibwe, niko na Msafiri Ernest. 45 za kwanza na 45 za pili ni miongoni mwa matukio ya haja sana wakati huu ambako ligi inakwenda mwishoni.
Na hii ni kutokana na wao kucheza kwa pamoja kwa muda mrefu kidogo, kitu ambacho tayari kimeshatengeneza chemistry baina yao.
Dickson Ambundo tengeneza mpira mzuri ndani kumtafuta Jean Marie Bigirimana Blaise anaandika bao la kwanza kwa Alliance. Hatimaye kimekwamia ndani. Hussein Javu kufumba tu na kufumbua, tayari Alliance walikuwa kwenye lango la Mwadui na wanaandika bao. Hussein Javu.
Ilikuwa ni nafasi nzuri sana ambayo Dickson Isaac Ambundo ameitengeneza kwa Hussein Javu, ambaye alikuwa katika nafasi, na hiki ni kitu ambacho tumekizungumza tangu mwanzo. Mwadui wanakwenda wengi mbele, wanaacha nafasi nyuma
Dickson Ambundo ameanza mpira mfupi chini, Balama Mapinduzi kwenda nje sentimita kadhaa tu. Jaribio zuri ambalo anafanya Balama. Jeshi likotoka kwa Wema kwenye njia imewekwa tena Bigirimana Blaise, nafasi ya pili kwa Alliance. Bigirimana Blaise blazing again, na bao la pili anaoandikia Alliance dakika ya 40 ya mchezo. Bigirimana Blaise ana blaze vile anavyotaka kwenye lango la Mwadui. Pigo zuri sana ambalo limepigwa la kuvunja ule mtego kuotea, pita anavyotaka, hatimaye anaandika bao.
kabisa. Ilikuwa ni pasi nzuri sana ambayo imetoka kwa Dickson Isaac Ambundo. Akili kubwa ambayo ameitumia Dickson ndio akili ile ile ambayo ameitumia pia Blaise. Tizama Blaise, utulivu mkubwa, kamtizama golikipa amekaa vipi, kapasia kamba, goli la 9 msimu huu kwa Blaise. Pasi nzuri sana kutoka kwa Dickson Isaac Ambundo, ni yeye tuna golikipa amue nini cha kufanya, anaandika goli la pili.
Kutafuta njia kusogea kwenye eneo la hatari, lakini bado Samir Vincent amefanikiwa. Samir! Hey! Huyu sasa ndo yule Samir wa mahewa, anamwaga mahewa tena kwenye lango la Mwadui na hatimaye anaandika bao la tatu kwa Alliance. Watoto wa shule wanamwaga shule ya namna ya kuchimba madini.
Ilikuwa ni mpira ambao umepigwa na John Mwenda. Tizama defender yule akashindwa kuweza kuhold na pasi inapenya kwa mara nyingine tena kwenye ngome ya Mwadui, kitu ambacho kinatengeneza nafasi ya kuzaa goli la tatu kwa Samir Vincent. Anaandikwa sasa kwenye ubao ule wa matokeo. Makosa ni yale yale Mwadui wamezidi kuyafanya. Defenders wao wameshindwa kujipanga vizuri, wanaruhusu mipira mingi sana inapita na inawakuta wachezaji wa Alliance ambao wana kasi. Nafasi kadhaa tayari ameshaandika goli moja.
Wallace Kiango pitisha kona chini, inamkuta Otu Joseph, watalazimisha mpira kwenda ndani. Otu pita nao Joseph James, Jackson Shiga! We! Awe! Jackson Shiga anaachia umeme bunduki haswa, na Mwadui angalau sasa wanapata bao la kwanza. Moto kweli kweli. Inawezekana alikuwa anachimba madini ya ajabu ajabu Alliance. Sasa hivi wamekutana na Almasi.
Ni kweli unaweza ukaona hapo ilikuwa ni moja kati ya pigo ambalo Alliance waliokoa, lakini walishangaa, hawakuamini kama anaweza kufanya hivyo Jackson Shiga, lakini akafanya maamuzi ya kiume na mpira unakwenda kambani. Moja kati ya magoli bora sana ambayo yanapata kufungwa katika uwanja huu wa Nyamagana.